Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Desemba 2 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama wewe mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Lakini pia usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: matokeo darasa la saba sintofahamu, kiwango ufaulu cha shuka Kiingereza na udanganyifu pasua kichwa, shule 24 za kiona aliyebadilishiwa namba faulu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukimwi bado janga, Samia atoa maagizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Maswali kibao wezi kuvunja kuiba TAKUKURU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Makada CCM wanena Mwinyi kumrithisheni. Habari katika ukurasa wa 6. Kashfa ya mkopo wa siri trilioni 6.2, jaji kusoma hukumu kwa siku 5 mfululizo. Rais mtoto wa rais waguswa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mhadhiri sauti ya zikwa, polisi ya nasa watatu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni Kiingereza, mwiba watahiniwa la saba, wengi watamba masomo mengine, ufaulu juu, NECTA yazuia matokeo ya wahitimu 540, yafunga vituo vya mitihani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Samia agiza mkazo vita ya VVU ukimwi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaombwa kunusuru soko la bima, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika polisi ya nasa watatu mauaji ya mhadhiri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe habari iliyopewa kipaumbele matokeo la saba, aliyebadilishiwa namba afaulu apata daraja A, wenzake waliokuwa hatarini kuchakachuliwa wafaulu 2119 wafutiwa matokeo kwa udanganyifu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia amulika mambo matatu mapambano dhidi ya ukimwi. Habari katika ukurasa wa tatu. Mama na watoto waliofariki dunia kwa ajali wakitoka mahafali wazikwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Vodacom na IPP Media kushirikiana kidijitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani Ijumaa leo limeandika Simba tutarudi kileleni ligi kuu. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni Rais Dr. Samia akemea unyanyapaa wenye VVU, atoa maagizo matatu kwa TACAIDS. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kishindo cha shaka, uzinduzi wa kampeni jimbo la Amani, asema ni CCM ndiyo yenye uwezo wa kuleta maendeleo ya nchi, asisitiza kazi nzuri iliyofanywa na Rais Mwinyi inaonekana Zanzibar. Lakini pia gazeti hili limeandika AJALI YAUA watatu na kujeruhi 18 jijini Mwanza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika wafuasi wa Chadema ACT Wazalendo waungana na CCM kumpokea Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 5. Mtemvu ataja mambo manne atakayofanyia kazi. Habari katika ukurasa wa 3. Wavulana kinara ufaulu matokeo darasa la saba. Habari katika ukurasa wa 3. Makamu wa pili wa rais Zanzibar sisitiza ushirikiano kuimarisha usalama wa habari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TFS ya okoa msitu wa Morogoro ulikuwa hatarini kutoweka baada ya kuvamiwa na wananchi wakiwemo matajiri na viongozi wakubwa wa serikali waliojimegea maeneo makubwa na kukata miti asili kwa shughuli za ujenzi na kupikia. Zoezi la uwekaji mipaka laanza baada ya serikali kuazimia kutoa eneo la zaidi ya hekta 2000 lililovamiwa na wananchi ili lipangwe na wananchi waweze kuishi eneo lililopangwa vizuri na lisilo na mgogoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mkuu wa mkoa wataka wananchi kutojenga makazi mapya katika eneo la hekta 2000 hadi hapo mpango wa kuwapanga utakapokamilika ili kuepusha migogoro ya ardhi katika eneo hilo. TFS nayo yajipanga kuweka alama eneo lao na kupanda miti katika eneo ambalo lipo wazi, ambapo kila mwaka imejiwekea malengo ya kupanda miti hekta 300 katika shamba hilo la Morogoro. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar kushirikiana na CIP kukuza uchumi wa buluu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Rais Samia ageukia makundi maalum kuzuia maambukizi VVU. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kambole Yacouba kumekucha Yanga Sports Club, Nabi awaita Fasta da watatu sasa kazi wanayo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chama aishika Simba pabaya, mabosi wa pagawa waanza kujipanga. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kesho Jumamosi ni Coastal Union vs Simba, mchezo utapigwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Lakini pia gazeti hili limeandika huko Qatar, kumbe mipira inaisha chaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Da maskini Pele, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Prisons kama EF KMC yaiachia msala Simba, Kagera EF kazi ipo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika leo ni Singida Big Stars vs Namungo, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Liti Singida. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.